Up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Haya ndio mambo ambayo yalikuwa yanaitafsiri serikali kwa kiwango kikubwa, na ndio alama alizoiacha Mzee Benjamin William Mkapa, na amekuwa ni kiongozi ambaye hii leo tuna yakumbuka maisha yake kwa kumbukumbu muhimu sana. Ameandika kitabu My Life My Purpose. Hotuba zake zingali zinarejewa, lakini pia maandiko yake ni vema kuyasoma na kizazi kinachoibuka sasa kiweze kushiba waliokuwa wanaiamini viongozi wa taifa hili, ili kuweza kutenda haki na kuweza ukisimama, basi una maandiko ya Mwalimu Nyerere, una maandiko ya Ali Hassan Mwinyi, una maandiko ya Benjamin William Mkapa, una maandiko ya viongozi tofauti tofauti ambao yataleta busara za kijana kiongozi na kuweza kutumikia taifa katika medani inayostahili.
Namwamini itoshe kusema tunashukuru kwa maisha ya mzee Benjamin William Mkapa na TBC kama tulivyoanza nawe kukuletea taarifa mbali toka taifa hili lilipopata msiba huu mkubwa, bado tupo pamoja nawe. Tutahitimisha muda mfupi ujao kutoka katika uwanja huu wa Uhuru na tutawapa matangazo haya wenzetu ambao wako kwenye msafara utakaoondoka na mwili wa mzee Mkapa, lakini pia tunaendelea na matangazo mengine kutoka maeneo mbalimbali, na hiyo kesho tutakuwa mubashara kutoka Lupaso kule Masasi mkoani Mtwara ili kuonesha mazishi ya kitaifa jinsi yatakavyofanyika, mzee wetu Benjamin William Mkapa jinsi atakavyopumzishwa katika nyumba yake ya milele. Ni tukio ambalo linabaki katika historia ya taifa. Rais wa tatu ameumaliza mwendo wake, tukio ambalo hii leo limeshuhudiwa na watangulizi wake, ambaye Mkapa alipokea kiti kutoka kwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi na yeye akakabidhi kwa Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Wote wamekuwepo hii leo wakikumbuka yale ambayo wamekuwa wakifanya kwa ushirikiano na mzee Mkapa, namna ambavyo walikuwa wakizungumza pamoja, wakicheka pamoja katika picha mbalimbali walikuwa wakionekana kwenye matukio makubwa ya kitaifa, na Rais Dr. John Magufuli leo amekumbusha. Kwa hiyo amini msafara huu unaashiria kwamba hivi punde tu utaondoka katika eneo hili.
Naam, wanaobeba mwili huu hawa wana vyeo vya makanali wa katika jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini wale wanaosindikiza ni mabrigadia general, ni maafisa wa juu kabisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania, na ndio wanaongoza itifaki hii kuondoka hapa katika gari hili, gari maalum ambalo ni la kijeshi na ndio linaongoza itifaki hii, na likiwa na nembo ya bendera likiwa na nembo ya rais ambayo pale inatumika katika fursa hii, na hii ikiwa ni alama muhimu kwamba Benjamin William Mkapa amepewa heshima zote na taifa lake, na mara baada ya kufanya kazi iliyotukuka. Na hivi sasa tunavyozungumza, mwili unaondoka katika uwanja wa Uhuru, huku wananchi wakiwa wamesimama kutoa heshima zao na viongozi mbalimbali wakiwa tayari wamekwishaondoka katika uwanja huu. Basi mimi tulikuwa tumekuletea matangazo haya ndani ya uwanja huu. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, nimekuwa sambamba sana kwa siku tatu hizi na Flora Mwano. Flora Mwano.
Naam, shukran mtazamaji, na sasa tupeleke matangazo haya kwa wenzetu kwa ajili ya kuelezea kinachojiri katika msafara huu.
Naam, asante studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tupo nje ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam Na hapa ni safari hii kuelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa kuanza safari rasmi kabisa kwa kupeleka mwili wa mpendwa wetu Rais Benjamin William Mkapa. Nje ya uwanja huu watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana maeneo haya ya wilaya hii ya Temeke kushuhudia kwamba wana ulaki nao kwa mara mwisho wakipunga mikono. Bado taifa lipo kimya kabisa, taifa limejawa na majonzi, nyuso za simanzi zikiwa zimewatawala wakazi hawa, wananchi hawa katika taifa hili la Tanzania. Historia na kumbukumbu imeanza rasmi iliyofanyika katika uwanja wa Uhuru, pembeni ya uwanja huo kukiwa na uwanja mkubwa kabisa uliojengwa na hayati Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, ambapo leo Rais Dr. John Magufuli ametamka rasmi sasa uwanja huo utaitwa uwanja wa Mkapa. Na zamani kulikuwa na matani kidogo, ikiwa tayari umeshaanza kuuita hivyo, tukutane kwa Mkapa, tukutane kwa Mkapa uwanjani hapo, hususan mitanange ile ya Simba na Yanga na lakini wakati uhai wake alikuwa akipinga hilo, sababu hata katika sala pale kanisani asubuhi viongozi wa dini walisema Benjamin William Mkapa alikuwa anataka kuishi maisha ya kawaida, hata ukimwita kwa majina ya heshima yeye alikuwa anataka kuonekana kama mtu wa kawaida. Hivyo kuna vitu vingine alikuwa vipi sana. Rais leo akachomekea basi rasmi uwanja huu uite wa Mkapa kwa sababu hawezi tena kupinga, lakini hiyo ni heshima kubwa kwa ama kwa furaha si tu wadau wa michezo. Tumeona viongozi wa klabu mbalimbali wakitaka hiyo rasmi uite kwa Mkapa. Kwa bila shaka taifa zima litakuwa limefurahia hii ule rasmi uitwe wa Mkapa. Sasa ni uwanja wa Mkapa. Msafara huo ukiendelea hapa kwa spidi zilizozidi kwa pikipiki hizo saba za msafara huo na gari hilo la jeshi kubeba mwili huu. Pengine nikukumbushe vitu vilivyogusiwa katika hotuba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo alitangiliwa na viongozi kadhaa, dua viongozi wa dini, wawakilishi wa viongozi wa dini, lakini vile vile Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye ongea baadaye mwakilishi wa mabalozi mbalimbali ambao wapo hapa nchini, amidi wa mabalozi naye namna gani alivyosikitishwa kutoa salamu la Tanzania. Rais Magufuli alisema mambo mengi sana katika hotuba yake, uliona kabisa alimwaga chozi Dr. John Pombe Magufuli. Kuna muda ilibidi anyamaze kwanza kwa sekunde ama dakika kadhaa aweze kuendelea na hotuba yake ambayo ilikuwa fupi ya lakini alimgusa Angazia Benjamin William hapa maisha yake yeye si binafsi, lakini na taifa sasa kwa muundo kwa umuhimu mkubwa. Alitaja mapinduzi ya kiuchumi, elimu, mambo mbalimbali. Sema yeye Mkapa ndio ilikuwa chimbuko ya mipango ya kupunguza umasikini, lakini vile vile taasisi mbalimbali ama ukusanyaji makodi zilianzishwa enzi za uhai wake. Pesa nayo ilianzishwa enzi za uhai wake, lakini vile vile mikopo imekuwa na mchango mkubwa kwa mkopo wa wanafunzi wa elimu ya juu ya uhai wake. Rais Benjamin William Mkapa na kukua kwa kodi zilizomsaidia mwananchi hali ya umaskini. Kulikuwa na kodi ya kipande, kodi za Shinyanga na Tanga. Hii ilikuwa ni kero sana kwa kila mwezi kipande. Basi sasa hivi nafikiri ni kuna kodi yoyote, na huku serikali ikizidi kujipambanua kuondoa kodi kwa sehemu mbalimbali ili kuleta unafuu maisha yao. Njiani hao wakazi wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa kuelekea uwanja wa ndege, safari rasmi ya mpendwa wetu Benjamin William Mkapa, ambapo asubuhi na mapema leo kule nyumbani kwake masaa sana saa 12 hivi na lakini baadaye ukapelekwa katika kanisa hili ya mwenyewe ibada ya mwisho, sala hiyo ya maombi na kisha ukaletwa katika wa Uhuru. Shughuli rasmi ilianza, watu wengi tu walishuhudia shughuli hiyo ya kuaga na kusikiliza maneno ya mwisho itajwa pale wasifu wa Benjamin William Mkapa Vile vile kiutendaji daraja hili Fugare, maeneo ya Tazara hapa kona hii tumeshaingia hii barabara ya kuelekea UWANJA WA NDEGE wa Kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ambapo safari itaanzia hapo. Endelea kuwa nasi mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa.
Juhudi zako Mkapa, na uwanja utatupata wapi? Sio juhudi zako wewe baba, na daraka ungelipata wapi? Oh amen, amen, amen. Oh amen, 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 amen. Nenda sana kipenzi, nenda, amen, amen. Baba nenda, amen, amen. Tunakupenda, amen, amen. Nenda baba, tutazidi kuenzi. Ama ya vidumu, kazi ya Mola huwezi kuilaumu. Ulipambana na nao dhurumu, vita dhidi ya rushwa. Kipenzi tumetangulia, umetuachia majonzi, taifa zima tunalia, kukurudisha hatuwezi, kama sio juhudi zako. Uchumi imara tungeupata wapi kama sio juhudi zako Mkapa? Wazi tungepata wapi? Amen, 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 amen. Oh, nenda salama kipenzi. Nenda. Amen, amen. Tunakupenda. Amen. Oh, oh.
The nationalists who fight and die, and those countries which support them, could not hope for arms if the objective could be realized were recently the United Kingdom and the
Jasiri yako angalau ungetwambia unaoka tukakuaga wetu wa dhati, tama zetu zimetukwamia mikononi, labda huna safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, na kamdae ona kamdae. Alaume kiongozi mahiri, jasiri, mchapa kazi, vijana kwa wazee, wamama kwa watoto, kumbukumbu yako ipo. Umeenda saba safi salama, salimu Maulana, tutaonana kama baba salama, salimu Maulana. Jasiri.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.